Kuna mtego kwenye ratiba ya Simba na Yanga kwenye michuano ya CAF, ambapo ameweza kueleza mdau wa soka hapa Tanzania kwa kudai kwamba kutoka tarehe 16 siku ya mchezo wa dabi ambao ni ngao ya jamii mpaka tarehe 20 ni siku ya mechi ambayo ni ya kwanza ya ligi ya mabingwa, Simba na Yanga zitakuwa na siku 4 pekee za kusafiri kutoka Tanzania kwenda kucheza mechi za kwanza ugenini, ambapo Simba atakutana na timu ya Gaborone United huku Yanga atakutana na Wiliete. Mechi zote ni ugenini. Hii inamaanisha timu hizi mbili zinahitaji michezo mingi ya kirafiki kipindi hiki cha pre-season, ili kuwaweka sawa wachezaji wao kabla ya ratiba ya ngao ya jamii, kwa kuwa muda uliopo ni mdogo sana. Nimeipenda ratiba ya Singida na Azam. Azam ipo Rwanda na anacheza mechi zaidi ya 3. Singida anajiandaa kupitia mashindano ya Tanzanite Kwala. Atakayekosa hatua hapa atapishana na mdundo wa biti, atajikuta anacheza nje ya kii na matokeo yake kuharibu wimbo mzima, ambapo wameweza kutoa maoni yao kutokana na ratiba ambayo ni ngumu kwa klabu ya Simba Sport Club na klabu ya Yanga kutokana na michezo walionayo, ambapo klabu ya Simba inaweza kujikuta kwamba wako kwenye uchovu zaidi na klabu ya Yanga itajikuta wapo wachezaji wao kwenye uchovu zaidi, kwa kuwa klabu ya Simba yenyewe itacheza mchezo wa kwanza ngao wa Simba Day ambao wameweka wazi watacheza na Polisi ya Kenya, huku watacheza Septemba 10, lakini Yanga watacheza Septemba 12. Wakati huo timu zote hizo zitakutana tena kwenye ngao ya jamii Septemba 16, huku watatakiwa kusafiri kwenda nje kwa ajili ya michezo yao ya kwanza, yani mkondo wa awali wa klabu bingwa barani Afrika, nchi za nje kwa takriban siku 4, lakini katika hizo siku 4 wakajiandae huko na wacheze na wapate matokeo, kwa kuwa wasipopata matokeo wanaweza kujikuta wametoka nje kabisa, huku wakipongeza ratiba walionayo wachezaji timu ya Azam pamoja na timu ya Singida Black Stars. Lakini kumbuka klabu ya Simba Sport Club imeshacheza mechi za kirafiki kadhaa huko Misri ambako wameweka pre-season kwa msimu huo, hivyo wanategemea kurejea Tanzania muda wote kwa ajili ya matukio hayo.